Kenya inakabiliwa na hali ngumu mara kwa mara kutokana na mizozo ya mipaka na mataifa jirani.
Kiini cha mizozo hiyo ni rasilimali inayotarajiwa kufaidi taifa inayomiliki maeneo hayo kutokana na mauzo ya mafuta, gesi au hata samaki. Leila Mohamed anaangazia masaibu ya Kenya ikizingatiwa inatarajiwa kutetea umiliki wa eneo la Bahari Hindi na Somalia.
Safari rasmi ya Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini ilizaa matunda ambapo jopo kazi maalum limebuniwa kutatua mzozo uliopo katika eneo la Elem linalopiganiwa na Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia. Kilomita kadhaa mbali na hapa, Kenya inapigania eneo la maji ya bahari ambalo lina gesi na mafuta.
If Kenya is going to lose that maritime territory, then at the continental shelf, you'll find that the line that Somalia is claiming the border should go will meet with Tanzania's border at somewhere the continental shelf, meaning that for ships to come and dock in the ports of Mombasa or Lamu, for that matter, they will have to inform Somalia.
Katika miezi ijayo, Kenya inatarajiwa kuwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa kule The Hague. Lakini kabla ya kesi hiyo kuanza, hapa nchini kuna kesi nyingine ambapo kuna baadhi ya Wakenya ambao wanaitaka serikali ya Kenya kuondoa kesi hiyo huko Hague.
They are quite substantial oil resources reserves in that region. So there are arguments that actually you have many other actors who are interested and who are pushing Somalia to go the route of going to the court rather than just having to resolve the case between the two countries.
Kundi hilo limedai kwamba katiba ya Kenya haikubali kubadilishwa kwa ramani ya mipaka ya Kenya ila kupitia kura ya maamuzi. Hayo yanaendelea sambamba na mzozo wa umiliki wa kisiwa cha Migingo kati ya Kenya na Uganda. Kufikia sasa mpaka halisi wa Kenya katika eneo hilo haujulikani. Leila Mohamed, NTV.